Siku hizi tunashuhudia magomvi na vurugu za aina mbalimbali miongoni mwa waumini wa imani moja, wakiwemo baadhi ya viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, maustadhi, wazee wa kanisa na kadhalika. Na wote tunashuhudia viongozi wanaondoana au wanafukuzana kwenye nyumba za ibada. Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao. Lakini kwenye nyaraka hizo zimejaa tuhuma nyingi zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa.
Kwa kifupi, hizi taarifa, Register of Society, msajili wa jumuiya anazo details zote jinsi alivyoshika na watu wala hawajali, hawana habari yote. Yaani wamefika pale kama kanisa ni mali yao, wametaifisha ni mali yao. Sasa si mali yao. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais amewekwa na Mungu hapa, na Mungu anategemea kwamba atasimamia kama viongozi wengine wanasimamia sehemu mbalimbali katika dunia ya leo mambo hayo, yeye anayo mamlaka ya mwisho kusema kwamba okay, sasa kaeni pembeni kwa ajili ya usalama na amani, si katika kanisa pekee yake, katika nchi nzima. Maana kuna taharuki miongoni mwa washiriki walio wengi kwa sababu ya mamilioni ya fedha na mali zingine ambazo zinataifishwa kwenda kwa watu binafsi. Kasema basi afadhali nimwombe rais hapa kwamba na siku usifiki niko peke yangu, kuna umati wa watu ambao unaumizwa. Sasa nimwombe Mheshimiwa Rais aingilie kati, maana ana mamlaka yote, ana vyombo vyake, ana CAG, anaweza kumwagiza yoyote yule, anajua yeye. Mimi sisemi kwamba atumie kitu fulani, atumie mamlaka fulani, yeye anazo mamlaka hizo na zinaweza kwenda kufanya kazi sahihi na kuweka mambo yote wazi. Na baada ya ukaguzi huo, taarifa isiyo kwa kanisa peke yake, taarifa kwa watu wote. Maana yule makamu wa rais alipozungumza, sio wa Sabato wa Tanzania tu, ni dunia nzima yote ilisikia akizungumza kwamba ndani ya kanisa la Sabato kuna matumizi mabaya ya pesa, matumizi mabaya ya madaraka na mengine yote machafu yamo humo. Kwa hiyo ni afadhali baada ya ukaguzi wa kina iweko wazi kabisa hadharani kwamba mambo jamani, kama alivyosema huyu makamu wa rais kule Arusha na waumini waliolalamika, mambo kweli yako hivi. Kama ni mabilioni, mamilioni ya pesa, mabilioni ni haya hapa. Kama ni kutumia madaraka vibaya ni haya hapa, na hali kadhalika na hali kadhalika na hali kadhalika, ili mioyo ya watu ishuke chini, maana iko juu juu sasa hivi. Jamani, jamani, yani makamu wa rais amesema jamani, jamani, hiyo haiwezekani. Hatuna miungu watu, tuna Mungu mmoja tu aliumba mbingu na nchi. Hakuna miungu watu duniani, hawapo na hawatakuwepo, hawatakuwepo kweli kabisa. Ndio maana nikaona kwamba hili jambo lifikishe kwa rais asaidie ingile kati, maana rais ni mtumishi wa Mungu na tunaagizwa na maandiko ya kwamba lazima tuwaheshimu watu kama hao, maana Mungu anawatumia, ni watu wa Mungu, watajibu kwa Mungu kama vile ambavyo mchungaji askofu atajibu kwa Mungu vile vile. Watanzania wenzangu wote, vijana kwa wazee, na tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu kwanza, halafu tufanye kazi kwa uaminifu na uadilifu ili kuweza kuijenga nchi yetu, kuweza kupatikana maendeleo makubwa kama zilivyo katika nchi zingine. Nimekaa katika nchi ya Uingereza muda mrefu sana, niliona wanafanya kazi kwa uadilifu, na nilisikia kesi moja tu ya mtu alipokea rushwa, siwezi kumsema alipokea wapi, lakini alipokea paundi 22,000 nao walimshughulikia ipasavyo. Nimekaa hata Zimbabwe, kweli enzi siku hizi walikuwa wanafanya kazi kwa uadilifu, na sehemu zingine ambazo nilizoishi. Tufanye kazi kwa uadilifu. Tuhuma kama hizi tena ni mbaya sana kwa viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini tunapaswa kuwa kielelezo, kuwa mfano, ni kama kioo katika jamii, kuishi maisha ya uaminifu, uadilifu, kwa sababu sisi viongozi wa dini wanaokuja kwenda kanisani au msikitini kuja kuabudu, viongozi wote wanafanya nini? Wanakuja. Watu ambao si viongozi wanakuja kuabudu. Sasa nimesimama pale mbele najaribu kueleza mambo ya kwamba watu wawe waaminifu, waadilifu, na huku mwenyewe ninatuhuma chungu mzima, wataelewa nini? Kwa kutoka sasa hata vijana wanasema dini haina maana yoyote, maana hata kiongozi mwenyewe tumemwona pale, kama ni pesa anazipiga, kama ni wanawake anao, kama ni kila kitu anacho. Kwa hiyo vijana wakata tamaa, wakata tamaa. Kwa hiyo ninawasihi, lakini pamoja na hayo, hata kama kiongozi amepotoka, lakini wewe unajua kwamba una jukumu lako mbele za Mungu aliye mbinguni, uwe mwaminifu hata kufa.
Katika maisha yako. Hivi karibuni kule mjini Arusha, serikali kupitia kiongozi wa juu kabisa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, katika hotuba yake makamu wa rais alizitaka taasisi za dini kuchukua hatua stahiki kwa kuyataja maeneo kadhaa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, ambao aliwataka viongozi kujitathmini juu ya malalamiko yanayolalamikiwa ndani ya kanisa. Hata hivyo, viongozi walionekana kutokujali na kuendelea na shughuli zao kana kwamba hakuna kilichoongelewa katika hotuba ya makamu wa rais. Kwa sasa kanisa la Waadventista wa Sabato linaonekana wazi kupoteza mwelekeo wake kiimani na maadili. Badala yake kanisa limegeuzwa kuwa taasisi ya kutafuta pesa au sema maokoto kwa kila kiongozi. Hii ni hatari sana, kwani viongozi katika ngazi za chini na vijana ambao ni kizazi cha kesho wanaweza kuiga tabia mbaya za viongozi wao. Hii ni hatari na matokeo yake ni kuwa na kizazi kisichokuwa na uadilifu, hofu ya Mungu pamoja na kutokuitii serikali. Mwanzoni mwa mwaka huu, baada ya kelele nyingi kutoka kila kona ya Tanzania, ilikuja timu ya wakaguzi kutoka makao makuu ya kanisa ambayo yako kule Maryland, United States of America, ambayo inajulikana kama GCAS, wakaguzi wanajulikana kama GCAS, yani General Conference Auditing Services, na kufanya ukaguzi hapa nchini kwa gharama za kanisa kwa takriban miezi miwili, wakifuatilia tuhuma za baadhi ya viongozi. Timu hiyo ilikuwa na wabobezi watatu, mmoja kutoka nchini Marekani na mwingine aitoka Australia, Solomon Islands na Zimbabwe. Baada ya timu hiyo kukamilisha kazi yao na kuondoka nchini, miezi 8 baadaye timu hiyo ya wakaguzi inakuja nchini Tanzania mwezi huu wa 12. Taarifa inayokusudiwa kuwasilishwa na wakaguzi hawa wa kutoka makao makuu ya kanisa kule Marekani katika mkutano mwishoni mwa mwezi huu unaohusisha Union ya Kaskazini na Union ya Kusini. Union ya Kaskazini makao yake makuu yako Njiro kule Arusha na ya Kusini yako Mbweni hapa Dar es Salaam. Nasema ambao haujawahi kufanyika tangu kanisa kuanzishwa nchini Tanzania. Huko Dodoma ndiko mkutano utafanyikiwa. Hakutakuwa na faida yoyote, huo mkutano hautakuwa na faida yoyote, kwani taarifa hiyo ina lengo moja kubwa la kuwasafisha watuhumiwa. Ndio lengo kubwa hilo. Swali kubwa, kwa nini katika barua ya kuwatambulisha wakaguzi kwa waumini iliwataja kwa majina yao zaidi ya watuhumiwa 27, na hii iliandikwa barua kutoka makao makuu ya kanisa ya ulimwengu. Watu 27 walitajwa pamoja na taasisi za kanisa katika Union ya Kusini mwa Tanzania na Kaskazini mwa Tanzania, ikiwa imebainishwa pamoja na maeneo yatakayohusika katika ukaguzi huo. Baada ya kufanyia kazi tuhuma hizo katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, kukutana na baadhi ya watu mbalimbali kwa takriban miezi miwili, iweje wakaguzi hao kuja na taarifa ya kuwasafisha pekee hao watu hao? Kwani taarifa hii haipelekwi serikalini, mahali ambapo tuhuma hizi zilianzia? Badala yake taarifa hii inatarajiwa kuwasilishwa na kusomwa kwa wale wote wanaoguswa katika tuhuma hizo. Hapo tunategemea nini? Kwa sababu taarifa hii inakwenda kusoma mbele ya wengi wanaoguswa na tuhuma hizi. Sasa tutegemee nini katika taarifa hiyo? Kwa kifupi, taarifa hii iliyotengenezwa na wanaojiita wabobezi wa ukaguzi kutoka makao makuu ya kanisa kule Marekani inakosa uhalali Kwa kutokuwasilisha kwa walalamikaji na kuipiga chenga serikali. Kupitia malalamiko haya, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wote, tunamuomba Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake sikivu kupitia mamlaka yake uanzishwe ukaguzi huru utakaobaini ukweli na hatua dhidi ya wahalifu wote ichukuliwe. Forensic auditing ifanyike na sio wajifanyie wao. Serikali ifanye uchunguzi wake kwa vyombo vyake kwa undani kabisa, ni nini kinaendelea katika swala zima la matumizi mabaya ya fedha na mengineyo ndani ya kanisa. Ifanyike hiyo. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, tunakuomba sana. Lakini kama ilivyo kawaida mahali popote duniani, kukitokea tuhuma nzito kama hizi kwa taasisi yoyote, uchunguzi unapoanzishwa ni lazima wale wote waliotajwa katika tuhuma hizo watoke katika ofisi ili uchunguzi utakaofanyika uweze kuwa huru na wa haki. Wapishe ofisini wote 27 na wengine ambao watakaojitokeza, maana orodha hii haina kikomo chake, ni wengi, inakwenda mpaka huko chini. Kuna mimi nikiwa mchungaji mfanya kazi katika kanisa hili miaka 42, ninajua kinachoendelea chini kabisa, najua na kwa juu nako najua kinachoendelea. Kwa hiyo wote wanaohusika wapishe mara moja katika ofisi ili uchunguzi unapoanza ufanywe kwa haki tena kwa uhuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.